Unajua sasa hivi vita iliyopo ni nani anayeongoza katika chati zote za digital platform. Kama unavyojua kuna wasanii wengi wanafanya vizuri na tunaona kila mtu amekuwa akizungumzia lake, kwa sababu mashabiki ndio wanaoamua ni nani ambaye anaweza kuwa namba moja, kwa sababu ngoma inapotoka ndio mashabiki huwa wanaenda na kusearch ngoma hiyo na pia kumfanya msanii huyo kushika namba moja katika platform mbalimbali. Sasa kilichotokea ni kwamba Harmonize ameweza kumgaragaza tena Diamond Platnumz katika ngoma yake mpya ya Furaha, ambapo tunaona katika peji yake ya Instagram tunaona ni jinsi gani ambavyo nyimbo ya Furaha ya Harmonize inafanya vizuri. Yeye amefurahia ushindi huu na kusema kwamba number one song in the game. Number one song in the game. Hapa sasa tunaanza music gaining the most buzz on YouTube, yani trending music videos. Harmonize ndiye anayeongoza katika ngoma yake ya Furaha na ambayo ndio nyimbo ambayo ni the most buzz on YouTube. Lakini pia ukija katika top songs katika platform nyingine ya Spotify tunaona ni Furaha amna nyingine. Ukiachilia mbali na hivyo unakuja kwenye Audiomack. Audiomack bwana, Furaha inashika namba moja, afu Darasa namba mbili ya kwake Darasa namba na, lakini pia ukija katika platform kama Boomplay tunaona Harmonize inafanya vizuri, Furaha ndio namba moja, lakini pia ukija katika mtandao wa YouTube unaona 4 days ago ikiwa na viewers 966,000, one number one on trending for music, lakini pia yeye mwenyewe ameweza kuweka ujumbe huu baada ya kuweka rekodi kubwa akaandika top search song Boomplay number one, top song Audiomack Tanzania, lakini pia top song Audiomack Burundi, yani Burundi ameweza kuongoza, lakini pia YouTube Daily Chart Tanzania, maana yake ni kwamba yani ukiangalia hapa kwanza Tanzania iko namba moja kwenye Audiomack pia kule Burundi iko namba moja, lakini pia ukiwa Australia yeye ndio namba mbili. Lakini pia YouTube chat Daily Chart ambayo ni ya Tanzania, chati za kila siku za Tanzania anashika namba moja, afu Daily Top Music Video anashika namba moja, ndio nyimbo ambayo inasikilizwa vizuri kila siku. Lakini pia top song chart ambapo tunaona na Apple Music anashika namba moja, lakini pia Top Song Audiomack Kenya anashika namba tatu, lakini ukienda kwenye Shazam ni Top Songs TZ, yeye ndo anashika namba tatu. Top Song Audiomack Mozambiki akiwa anashika namba tisa, lakini pia Top Song Audiomack DRC Congo anashika namba tano. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni mtu ambaye kiukweli sio mchezo mchezo. Ukitaja nyimbo nchi zote hizo unaona kabisa kwamba ni msanii ambaye kiukweli amekamilika. Sasa mashabiki wamefurahi kuona anafanya vizuri katika chati mbalimbali Apple Music, Audiomack, YouTube ambapo tunaona mmoja akasema hakuna kama wewe tangu tupate uhuru. Wewe ni mwanamuziki pekee unaweza kumtoa Sadara trendi. Harmonize pekee ndio mwenye uwezo kutoa ngoma akamkimbiza Mondi trending. Hakuna mwingine tembo unatisha, maanake hakuna tembo mwingine. Dondosha maoni yako, hakikisha na subscribe.